Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Nyie ndio mlikuwa mna doubt Guede, oh mmepigwa, mnasemaje? Guede ameweka alama yake kwenye mechi muhimu, kafunga goli ambalo lilitufikisha safari yetu ya kwenda quarter final, lakini mchezaji mkubwa anaweka pia alama yake kwenye dabi. Zile moment ambazo unahitaji top striker wako aweze kuamua, ameamua.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, habari ni gani? Naamini uko vizuri kabisa, lakini kama haupo sawa, labda kiafya na vitu vingine kama hivyo, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida, na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa juu yako, kwa sababu bwana, wewe unapokuwa vizuri ndo hapo taifa nalo linakuwa linapata kodi kupitia wewe, kupitia njia tofauti tofauti. Haya, tuachane na hayo, turudi kwenye habari ya mjini kwa hivi sasa. Ni kuhusiana na dirisha la usajili ambalo tayari TFF wameshatangaza kwamba kuanzia Juni 15 timu zote zinaruhusiwa kusajili wachezaji pamoja na kuhamisha wachezaji. Sasa ndani ya Jangwani, ndani ya Young Africans mambo yapo vipi? Nimekuletea ripoti hapa kabla sijakwambia kutoka ndani ya Young Africans kilichopo kwa hivi sasa kuhusiana na usajili. Kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno hivi sasa, kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kutoka ndani ya Young Africans imetajwa, zipo tetesi kwamba mshambuliaji wao Joseph Guede ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu hiyo yenye makao yake pale Jangwani, Dar es Salaam, mara baada ya kuonekana kufanya vizuri kwa kipindi ambacho amekuwepo ndani ya Young Africans. Joseph Guede mwanzoni kabisa alisaini mkataba wa miezi 6 michuano ya kimataifa na hata mechi za ndani. Basi viongozi wa Young Africans wameona ni vyema kuendelea kumpa nafasi Joseph Guede ili aweze kuonesha kiwango chake ambacho alicho nacho kwa msimu unaokuja. Manake ni nini? Joseph Guede mwanzoni kabisa wakati anafika ndani ya Young Africans alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba Yanga wamesajili mzigo, lakini siku chache Joseph Guede akawa ameinua kiwango chake na kuwashangaza mashabiki wengi wa Young Africans kwa kupachika mabao. Namna ambavyo kocha Miguel Gamondi pia amekuwa akimwamini Joseph Guede, basi ni kitu ambacho kimewashawishi viongozi wa Young Africans kuendelea kumpa kandarasi ya mwaka mwingine ndani ya kikosi hicho. Ikumbuka kwamba Joseph Guede ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana na kocha Miguel Gamondi na amekuwa akimtetea sana hata kipindi alikuwa anazungumza na waandishi wa habari. Kumbuka pia Miguel Gamondi amewahi kunukuliwa akisema kwamba Joseph Guede hata kipindi ambacho unahisi kama amechoka sana na astahili kuwepo ndani ya uwanja, ndio kipindi hicho hicho ambacho pia anaweza kukupa matokeo mazuri ambayo wewe huyategemei. Kiufupi ni kwamba Joseph Guede ni mmoja kati ya wachezaji hatari ambao wamewahi kutokea ndani ya Young Africans. Hayo ni maneno ya kocha Miguel Gamondi. Yeye ni kocha, anajua ufundi. Kwa mimi siwezi kuyapinga bwana. Yote kwa yote ni kwamba Young Africans na wao hivi sasa wanaendelea kukimarisha kikosi chao, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tu msimu ujao unakuwa vizuri. Kumbuka kwamba Yanga wanakwenda kushiriki pia michuano ya CAF Champions League ambayo msimu ulioisha walitolewa kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo msimu ujao wanalo deni la kufika nusu finali. Pia huenda wakashiriki pia michuano ya Kagame ambayo imeshatambulishwa rasmi na imeshaelezwa kwamba msimu ujao itakuwepo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho Young Africans wamejiandaa nacho kwa msimu unaokuja.